Ni kinaya kuwa askari wa mji wanakuja kusimamia Waketwa wakati wanarudi pale Matango. Unaona Matango imechomeka, si walikuwa wamekimbia. Wakati wanarudi askari wanakaa nao pale, wanakuja pale kuangalia wakati wanarudi. Ilhali hatutegemei wawe pale, walikuwa wanapaswa kuwa pale kabla hawajachomewa ndio wafanye nini? Wawape ulinzi, si ndio? Ulinzi sasa ni wa nini? Askari anapaswa kukulinda wakati unauhitaji. Uhitaji ulikuwa wakati walikuwa wanaishi hapo Matango, so polisi walikuwa wanapaswa kuwa pale wanawalinda. Lakini sasa wamechomewa makao yao, mahali wanaishi. Na wakati wanarudi na ndio wanaanza kujenga vibanda sasa, hata si nyumba, ndio askari wanakuja kuwalinda. Wanawalinda kwa nini? Haina haja, ni kinyume cha matarajio. Ukurasa 76 ni kinaya kuwa Waketwa wenyewe wanashika doria kujilinda kwa sababu askari wameshindwa kuwalinda. Tunategemea wakati wote askari hawapaswi kushindwa kuwalinda. 76, tuanze hapo chini. Magwasha alisaidiwa na vijana wachache.
Mangwasha alisaidiwa na vijana wachache
Alisaidiwa na vijana wachache kukita hema lake karibu na yale ya wenziwe.
Alichoka sana kutokana na vurumai ya siku nzima. Wanawe pia walikuwa wamechoka mno. Aliwapa chakula cha msaada walicholetewa kisha akawalaza kwenye matandiko na Wasamaria wema. Alipokuwa akifikiria juu ya hatima yake, wazo la ile barua ya Mrima aliyoipata katika vitu vyake lilimjia. Alikwenda mbio akaichukua kutoka katika akali ya vitu alivyobeba. Aliifungua tena akaanza kuisoma kwa tuo. Sasa alikuwa amemakinika zaidi. Hakutishwa na lolote sasa. Alijua vijana mabarobaro waliwalinda. Alitulia kwenye jamvi akaanza kudondoa yale maneno yasiyozingatia sharuti za uandishi. Barua hiyo fupi ilisema: Mrima na furaha nyingi kitumbua chako mwilini mwako.
Haya, tufike pale. Tufike pale. Haya pia ni kinaya kuwa Lesulia ndiye rafiki mkubwa wa Sagilu ndiye rafiki mkubwa wa Lesulia na anamwamini, si hata wanafanya ufisadi na yeye, lakini ndiye anakuja analala na mkewe, si ndio? Na wanapata nini? Mtoto. Ni hatutegemei hivyo, rafiki yako hapaswi kufanya hivyo, anapaswa kufanya hivyo. Hicho ni kinyume cha matarajio. Pia ni kinyume cha matarajio kuwa wakati Magwasha anaficha ile bahasha ambayo ilikuwa na zile 800,000, anaulizwa na Mrima, umeona bahasha? Anasema hapana. Unajua vizuri ni yeye amechukua bahasha, si ndio? Ni kinyume cha matarajio, unaambia hey. Na anamwambia hata sijui, sikuiona. Unategemea kuwa atamwambia kuwa ni yeye amechukua, lakini anapoificha, anapomuuliza amwambii. Ni kinaya pia kuwa Cheiya anamwambia Mashauri ati yuko hospitalini akiwahudumia wagonjwa. Hilali yuko wapi? Satan na Sagilu babake. Ukurasa 120, tusome hapo kidogo. Tutegemea mdanganye kwa sababu ni mchumba wake. Tuanze hapo ukurasa 119. Unamshuku mpenzi wangu na tuanze hapo.
Unamshuku mpenzi wangu na ama kweli naona leo unaota mchana au umeonja kitu na jua kali hili, umesahau saa za pombe. Mashauri alitamka japo alihisi maneno hayo aliyasema tu, ingawa yalipingana na nafsi yake. Kisha akasita kidogo na kuchomoa simu mfukoni. Alimtazama Mbosso na kumpigia Cheiya. Simu ilikiliza kwa muda, haikujibiwa. Alikamata na kuibofya tena. Cheiya alipokea simu. Alifahamisha kuwa yuko kazini anahudumia wagonjwa. Kisha alikata simu. Uongo wako huo. Cheiya yuko kazini manze. Kwani wewe uliwaona saa ngapi? Aliuliza Mashauri. Aka, nusu saa iliyopita kitambo nifike hapa.
Haya tugoje kidogo. Kwa hivyo si umeona amedanganya hapo, ni kinyume cha matarajio. Mpenzi wako hupaswi kumdanganya. Tuingie katika tashihisi au uhaishaji. Ni kuvipa vitu visivyokuwa na uhai sifa za vitu ambavyo vina uhai, au kuvipa sifa za binadamu. Kama pale unasema moyo ulimwenda mbio, ni nini kinaenda mbio? Si ni binadamu anaweza kwenda mbio? Haya, ukurasa wa 10 tusome hapo, tuangalie nani anasema maneno hayo ukurasa wa 10. Hapo juu tuanze ukurasa chini 9. Kelele zilizidi hapo nje ya kanisa.
Kelele zilizidi hapo nje ya kanisa. Mwishowe, watu walikuwa hawaelewani tena. Wengine walianza kuwalaumu wenzao huku wakiwaita wasaliti.
Wengine walidai kuna wale walionunuliwa na Wakule ili wachome makao yao wenyewe kwa tamaa ya pesa. Baadhi yao hata wakasema kuna waliouza wake zao kwa wakuu ili wapate ajira. Mangwasha aliposikia haya, alihisi mkuki wa moto umemchoma kifuani. Moyo ulimwenda mbio. Alitamani atoke nje ili kukabiliana na lawama hizo zisizokuwa na msingi.
Haya, tufike pale. Kwa hivyo moyo ulimwenda mbio. Moyo ina maana kuwa alikuwa hapo anafanya nini? Anashikwa na ghadhabu. Hiyo tashihisi ina maana hiyo. Pia kuna chuki iliwavaa Wakule, ikawavisha mashauo na wingi wa tandi. Nani huvaa? Binadamu, si ndio? Walikuwa na chuki sana wale Wakule, tunaelezwa hivyo. Ukurasa wa 6 tusome. Tuanze ni hapo sentensi ya kwanza, ya pili, chuki iliwavaa Wakule.
Chuki iliwavaa Wakule, ikawavisha mashauri na mwingi wa jadi. Yote haya yakaelekezwa kwa Waketwa. Majivuno na magigimo haya yakasambaa hadi kwa viongozi. Wakasheheni kiburi, wakazua uzushi na kusambaza kwa wenyeji. Kila lililo baya lilielekezwa kwa Waketwa.
Kuonyesha vile Wakule walikuwa na chuki na pia walikuwa na kiburi sana, kwa sababu unaona kiongozi ni Mkule, si ndio? Kuna ukabila hapo, unaonyesha mambo mengi sana. Ukabila unaonyesha kuwa pia wao walikuwa wanajiona ni wakubwa sana kuliko Waketwa. Pia tunaona mwanamke, kuna ubabe dume. Tunaambiwa je, mwanamke angesikizwa katika jamii hii iliyoshiba ubabe dume? Kwa hivyo mwanaume anajiona ni bora katika jamii hii. Kushiba ni binadamu anashiba. Ukurasa wa 7 hadi wa 8. Tuanze. Mangwasha hakuwa mwanasiasa wala.
Mangwasha hakuwa mwanasiasa wala kiongozi wa serikali, lakini alifahamu mengi kuhusu nchi yake. Alitamani sana kuzungumza na baadhi ya viongozi ili amani idumu nchini Matuo. Hata kama hakuwa kiongozi serikalini, alitamani sana kupisha uhasama uliokita mizizi baina ya jamii hizi mbili, lakini nafasi yake ya kijamii haikumruhusu. Je, mwanamke angesikilizwa katika jamii hii iliyoshiba ubabe dume? Tena mwanamke asiye na cheo wala fulusi. Tangu lini mwanamke wa kawaida kama yeye akawa na uso wa kuongea na wakuu wenye mamlaka nchini? Alijua hatua hii ni sawa na kuupanda mchongoma, ni sawa na kobe kujaribu kuuma mguu wa chui. Hata hivyo, wazo lisiloweza kutekelezwa lilichokoza nafsi yake. Alielewa fika kwamba wazo lisilotekelezwa.
Haya, tufike pale. Pia kuna tashihisi au uhaishaji. Upepo mwanana wa dhuhuri ulimrambisha Ulondo. Binadamu ndiye anaweza kuramba tu. Na hapa ni Mangwasha. Tusome ukurasa huo wa 28. Tuanze. Mangwasha alimkuta rafiki yake akibarizi.
Mangwasha alimkuta rafikiye akibarizi uwani. Upepo mwanana wa adhuhuri ulimrambisha Ulondo. Akawa anasinzia taratibu. Nyayo za makalio ya Mangwasha zilimfunga ungulu macho. Alipomwona mwenziwe, alimkimbilia na kumkaribisha kwa bashasha. Karibu mwenzangu, subiri nikuletee kikombe cha chai. Hata usilete, sina hamu ya chai mwenzangu, nina machungu moyoni.
Haya, vizuri. Pia tunaambiwa pesa kwake zilizidi, zilijenga makao ya kudumu. Pesa zinapewa kufanya kama binadamu kujenga, si ndio? Ukurasa 123. Huyu ni Ngoswe kwa sababu alikuwa na pesa nyingi. Kwa ufupi Ngoswe
Kwa ufupi, Ngoswe alikuwa mmiliki wa pesa nyingi sana. Aliwastarehesha na kuwadhalilisha warembo mbalimbali wa mji kila uchao. Pesa kwake zilijenga makao ya kudumu.
zinafanya kufanya kama binadamu, kuonyesha jinsi ambavyo angeishiwa, angekuwa na pesa nyingi milele. Pia ukurasa huo wa 123 tunaona vilabu vingine viliwameza binadamu ndiye anaweza kumeza vigoli. Yaani ina maana kuwa wale vigoli, wale wasichana wadogo ambao walikuwa wanaingia vilabu, kuingia katika ukahaba. Kwa hivyo tunaambiwa vilabu vingine viliwameza vigoli wa mji usiku na kuwatapika asubuhi. Yaani waliingia pale kuzini kwenye vilabu. Ukurasa huo huo, sheria kali za nchi.
Sheria kali za nchi zilipitishwa kuhusu mihadarati. Sumu hizo zilikuwa tisho kwa usalama na ustawi wa nchi, lakini sheria hizi ziliishia kwenye mabuku ya serikali. Biashara hiyo ikazidi kunoga, vijana wengi wakawa wanapoteza maisha yao. Ngoswe aliwekeza fedha alizovuna katika biashara hiyo haramu kwenye majumba ya starehe na anasa. Alikuwa na vilabu vingi vilivyotapakaa mjini. Katika vilabu hivi, biashara za kila aina zilinoga.
Vilabu vingine viliwameza vigoli wa mji usiku na kuwatapika asubuhi.
Kwa hivyo tufike hapo, kesho tutaendelea na utoozi.